Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika akiwa ameambatana na Alex Ngai.
Semaji,
Unataka nini?
Mwenyekiti,
uzungumze
Shwari.
nikupe nini? Hongera, pole.
au pole.
Tumepata sare, tumepata pointi moja, ni tofauti na matarajio ambayo tulikuwa nayo, lakini ndio football, ndio ligi, ugumu wake, ubora wake. Kwa hiyo tunaamini inshallah tunakwenda kujipanga. Next time tutarudi tukiwa bora zaidi, tupate matokeo mazuri. Advantage ya kuongoza gap kileleni, tumeshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tukajipange next time tutarudi tukiwa imara zaidi.
Ni ngumu kiasi gani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Young Africans?
Mwenyekiti,
Sio uwanja, ni timu. JKT ni timu nzuri, ni timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Tuli expect patakuwa pana ushindano, kweli ushindani umetokea. Kwa hiyo sio issue ya uwanja, ni issue ya JKT. Ni timu nzuri, imejengwa vizuri, ina wachezaji ambao wana experience na damu changa. Kwa lazima utapata ushindani kucheza nao.
Performance ya nyota wa klabu ya Young Africans chini ya kocha Hamdi Miloud leo hii licha ya suluhu hii,
Nafikiri kuna kama fatiki hivi, ndio maana kama tulikuwa tunacheza kwenye tempo ya chini kidogo, lakini yote hayo ni kurudi kujipanga. Ligi mechi ni back to back. Tuangalie mchezo unaofuatia. Haya hapa ameshaisha. Tunapana, utasogea mbele tupate matokeo mazuri zaidi inshallah.
Na imekuwa ni mechi ya pressure kwa sababu mlikuwa na nafasi ya kuongeza gap la alama.
Pressure msimu huu ipo kila mechi. Yaani kila mechi ina pressure, kila mechi ina pressure. Kwa hiyo unapomaliza mechi moja na kwenda mechi nyingine, unatakiwa ujiandae vizuri kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo leo ameisha haya.
kwa namna pia msimamo ulivyo.
Bwana wewe ameshaisha hayo.
Semaji, malizia mashabiki sasa.
Ameshaisha, tumeshaongea, hamjaridhika.
Hatujaridhika bado, pia mashabiki wamejitokeza.
Sasa muda wewe mtakuwa mimi nalisha tena. Jamani vipi?
Mwenyekiti, mbona unaongea haraka haraka?
Nimeshaongea au bado?
Kidogo umeongea sana.
Haya, uliza swali lako.
Sawa, mashabiki pia wamejitokeza. Tunafahamu leo ni siku ya kazi, lakini kwa wingi wao wamekuja kuisupport timu leo hii.
Mashabiki wa Yanga wanajua kabisa kwamba timu yetu inatakiwa ifanye vizuri, ndio maana wanakuja kuisupport timu yao. Haikuwa bahati ya kupata kile ambacho walikuwa wanakitarajia, lakini ndio mpira, wanakwenda kujipanga. Wale mashabiki waelewa, wanakwenda kujipanga, tarudi wakati ujao tukiwa bora zaidi.
Sawa, umezungumzia swala la fatigue.
Zai, basi.